Na mtazamaji wa Faida Online TV, tunapozungumzia historia ya Tanganyika kuja kuzaa Tanzania, kamwe huwezi kumweka mbali Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa hayati, ambaye alipambana sana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anamng'oa mkoloni. Katika kuangalia historia yake, leo tumetembelea kwenye mji wa kitalii, mji wa asili pia wa Mikindani unaopatikana hapa manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, kwa ajili ya kuweza kutembelea kuona harakati ambazo alizifanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni moja kati ya maeneo ambayo alishawahi kutembelea na alikuja kulala kwenye ardhi hii ya Mikindani. Leo Faida Online TV tumefika hapa na kuja kukuonyesha hiki ndio chumba ambacho Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alilala alipokuja hapa mkoani Mtwara wakati wa harakati za kumng'oa mkoloni. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata habari zetu. Lakini hapa niko na mwenyeji wetu ambaye tutakuja kuzungumza naye atuambie kuhusiana swala zima la hiki chumba. Yeye ndo ana historia kubwa sana, atuelekeze hali ilikuwaje wakati mwalimu anakuja na kwa nini aliamua kuja kulala kwenye chumba hiki. Na hapa tulipo ni gorofani, chumba kimoja ambacho ni cha ghorofa kiko juu bwana. Kwa nini mzee alikuja kulala hapa?
Mimi naitwa Mr. Frank Kipanga, ni afisa elimu Makumbusho ya Taifa, lakini katika mji mkongwe huu wa Mikindani. Yeah. Mwalimu Nyerere alikuja Mikindani kwa kuwa zamani hizo kabla ya uhuru mji ulikuwa ni Mikindani. Kwa hiyo utashangaa kwamba hakukuwa na historia Mwalimu Nyerere ya kwenda Mtwara kabla ya uhuru. Historia iko Mikindani. Kwa hiyo Nyerere alikuja Mikindani kwa kuwa wazungu wakati wameingia waliweka kambi hapa Mikindani. Walijenga ofisi zao, walijenga gereza na vitu mbalimbali hapa Mikindani pamoja na bandari. Kwa ili sasa Nyerere aweze kupata ule urahisi wa kuwapata hawa watu ambao ni wenyeji wa Mikindani, kumsaidia kwa ajili ya kumuondoa mkoloni, aliona aweke kambi hapa Mikindani. Yeah.
Okay. Na pengine tunaweza tukajiuliza nyumba hii ni ya mtu tu wa kawaida ambaye aliamua kuja kulala ama alichaguliwa na wazee ama ni ya nani?
Hii nyumba ilikuwa ya mzee mmoja alikuwa anaitwa Ahmad Adam. Huyu mzee yeye alikuwa ni mpelelezi kwa kipindi hicho, alikuwa ni askari lakini alikuwa pia ni mpelelezi katika kabla ya uhuru kwa koloni. Kwa hiyo nyumba hii yeye mwenyewe alikuwa anaishi sana Dar es Salaam. Kwa hiyo hapo ambao ni ndugu zake na watu wengine ambao walikuwa wakitumia nyumba hii kwa matumizi mbalimbali. Kwa wakati Nyerere amekuja Mikindani, wazee walikaa wakatafakari kwamba sasa huyu mzee Nyerere ni mtu maarufu sana, ni mtu mkubwa, tunamweka wapi? Wazee wakaumiza vichwa, kuja kugundua wakaona kwamba nyumba hii ya huyu mzee Adam ndio nyumba ambayo ina hadhi ya kumuhifadhi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia ni nyumba ambayo ina uwezo wa kumhakikishia ulinzi na usalama wake akiwa katika nyumba hii. Kwa hiyo sasa wakati amekuja katika nyumba hii, wazee walimwandalia chumba cha gorofani. Kwamba hii nyumba kuna nyumba kubwa ya chini lakini kuna nyumba hii upande wa gorofani. Kwa hii nyumba ina chumba kimoja tu cha gorofani. Na hiki chumba ndicho alichopewa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ili kuweza kulala. Na wakati amelala hapa mwaka wa 1956, kesho yake alipoamka alienda kule Jangwani akafanya mkutano na wananchi kuwaelezea faida za uhuru na faida za kuungana na chama cha TANU ili kuweza kumuondoa mkoloni. Lakini alikuja Mikindani kwa kuwa wazungu walikuwepo hapa. Kwa hiyo alijua wananchi ambapo karibu na wazungu, nikishamalizana nao kazi yangu ya kutafuta uhuru itakuwa rahisi kuliko wale ambao sehemu ambazo wazungu hawapo.
Wapi ni wale ambao wako mbali?
Yes, ambao wako mbali ya. Kwa hiyo ndo alichagua nyumba hii hapa ambayo tunaiona mbele yetu.
Sawa, tunaona kuna chumba kama hiki na kuna madirisha matatu, kuna dirisha moja kubwa na haya mengine madogo madogo. Pengine haya ina maana gani? Ni kwa ajili ya kuingiza tu hewa ama?
Haya madirisha pia ni kwa ajili ya masuala ya ulinzi na usalama, kwa sababu unapokuwa juu unaweza kuona mbali na unaweza kuona vitu vingi kuliko ukiwa huko chini. Kwa hiyo katika nyumba hii anapokaa juu ni rahisi kuona pande zote nne katika nyumba hii, kwamba anaweza kumuona adui na ikawa ni rahisi kumtorosha kama atatokea adui. Kwa hiyo chumba hiki kilikuwa ni chumba cha tunasema kama VIP, Waswahili sasa wanakuambia ni kama VIP.
Yaani miaka hiyo nyumba hii ndio ilikuwa yani yenye hadhi ya juu.
Ndiyo, kwa miaka hiyo ilikuwa ni nyumba yenye hadhi ya juu, kwa sababu hata hapa tuliposimama kwenye kibaraza, wewe utajiuliza kwa nini nyumba hii ina kibaraza, ina sebule kule chini, hiki kibaraza ni cha nini? Hiki kibaraza wanasema walikuwa wakitumia watu kucheza tarabu. Tarabu zile za taratibu za pwani. Kwa hiyo walikuwa wanacheza hapa, kwa watu wanafurahia, wanaangalia watu jinsi wanavyocheza tarabu katika nyumba hii ya tajiri. Kwa hiyo jamaa alikuwa ni tajiri kwa kiasi ambacho alikuwa na uwezo wa kualika watu wakacheza tarabu hapa, watu wakafurahia wakaona.
Yaani nilikuwa nasema kula bata.
Ehe, ilikuwa ni sehemu ya batani.
Kabisa. Sawa, tunaona sasa hivi kuna maboresho yanafanyika haya, na kwa sababu naamini kuna baadhi ya vitu havikuwa kama vilivyokuwa zamani. Maboresho haya ni kutoka wapi?
Maboresho haya yanafanywa na Makumbusho ya Taifa la Tanzania kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa maana ya kuipa thamani nyumba hii. Hapo watu wanaojua Mikindani wanajua miaka 5 nyuma hii nyumba haikuwa Ilikuwa ni gofu. Lakini kutokana na juhudi za viongozi wetu tukianzia kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli pamoja na uongozi uliopo sasa, wakaamua kwamba ni namna gani nyumba hii ili iweze kuboreshwa ili ile historia isipotee. Kwa hiyo tulishaiboresha awamu ya kwanza, sasa hivi tunaiboresha awamu ya pili. Na maboresho haya ni kwa namna moja ya kuhifadhi historia ili isipotee. Lakini kwa baadaye pia tutakuwa na makumbusho katika nyumba hii ambayo itawasaidia wananchi wa Mikindani pamoja na wanafunzi kwamba waje wajisomee hapa wapate historia ya Mwalimu Nyerere. Na tutaweka pia onyesho la Mwalimu Nyerere kwamba ukija Mtwara ukitaka kujua habari za Nyerere unakuja Mikindani katika nyumba hii ndio unazipata habari za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Okay.
Yeah.
Asante, nikushukuru sana.
Asante sana. Karibu tena.
Haya, asante sana. Tumemalizana na bosi wetu katika siku ya leo na tumekuja kuangalia swala zima la historia ya nyumba hii ambayo ni nyumba ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere enzi ya uhai wake wakati anapambania uhuru wa taifa hili la Tanzania ambapo zamani ilikuwa ni Tanganyika, alikuja na akalala hapa. Wakati huo wazee wa Mikindani na Mtwara kwa ujumla walikutana hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia namna gani wanaweza kuhakikisha kwamba swala zima la uhuru linafanywa kazi. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na nikuage.